Mahakama ya Rufaa jijini Dar es Salaam hii leo imetupilia mbali rufaa ya mkurugenzi wa mashtaka DPP ya dhidi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na mbunge wa jimbo la Tarime mjini Esther Matiko. Mahakama hiyo imefikia uamuzi huo leo kwa madai kuwa hoja zilizowasilishwa na upande wa mashtaka hazina msingi wowote. Upande wa mashtaka uliwasilisha rufaa hiyo ili kupinga usikilizwaji wa rufaa ya upande wa utetezi ambayo iliwasilishwa Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam kuomba washtakiwa Freeman Mbowe na Esther Matiko wapatiwe dhamana. Kufuatia hali hiyo, jaji wa mahakama ya rufaa ameamuru jalada lirudishwe Mahakama Kuu ili usikilizwaji wa upande wa rufaa, upande wa utetezi uendelee, ambapo usikilizwaji huo utasaidia kutoa uamuzi kama washtakiwa hao wapatiwe dhamana au la. Ikumbukwe kuwa Freeman Mbowe na Esther Matiko walifutiwa dhamana yao Novemba 23 mwaka jana na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na aliyekuwa hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Wilbard Mashauri kwa madai kuwa washtakiwa walikiuka masharti ya dhamana. Taarifa zaidi ya kilichotokea mahakamani tutakujulisha katika vipindi vyetu vya habari vinavyofuata siku ya leo.